Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Nakula miwa, niko nyumbani kwa kina Happy. Nyumba ya Happy hiyo hapo. Hiyo hapo nyuma. Nyumba ya Happy. Huu ni mua jamani. Niko nyumbani kwa kina Happy. Hii hapa nyumba yao. Na yeye nipo naye. Na muda sio mrefu utaona anafanya naye kipindi, nimekuja naye huku. Mjengo wa kina Happy huu hapa. Unasemaje? Tuko shamba. Sio shamba jamani, ni pazuri, ni sehemu nzuri, inavutia, inapendeza. Yes. Mtazamaji, leo nimekuja nyumbani kwa kina Happy. Hii ndio nyumba yao kama ambavyo nilikwambia. Nimekuja hapa nikiwa na Happy kwa sababu nilikuwa nataka muweze kujua hilo. Halafu kwenye nyumba ile pale ndio jirani ambaye huwa anatuangaliziaga hii nyumba yetu na kila kitu. Mtazamaji, nilikwambia hili eneo lina shimo kama ambavyo nalitazama hapa. Tazama hili shimo. Lakini kwa leo hii nimekuta limezidi kuanza kupungua taratibu, linaendelea kuisha. Mwanzoni ilikuwa ni likubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tukilimwaga gari moja au mawili hapa, shughuli inakuwa imeisha. Na hii ndio sehemu pekee ambayo maji huwa yanajaa sana hili eneo. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo maji huwa yanajaa. Lakini kwa huku nyumba yao iko vizuri, haina shida aina yoyote. Msingi tuliweka mrefu, na ndio maana kuanzia chini mpaka hapo ni kama kozi 8-10 hivi tumezitengeneza hapo. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kimekaa vizuri. Nyumba hii hapa kwa huku ni mbele, miti hii mikubwa tulikuwa tumeikata kwa sababu ya kuacha nyumba iwe wazi na nini ipendeze. Niko na Happy huyu hapa anaendelea kuzunguka kuitazama nyumba yao huku na kule, ili mradi tu tuendelee kuenjoy na nini. Ulipandaga mgomba hapa, migomba ishatolewa.
Ana na miti kama huyu mbona ilikuwa ni
Halafu tulipandaga kwa huku hivi, lakini wapi
nipanda kwa hapa. Hapa
tulipandaga mazingira haya
mazingira jua sile pale, si ndio?
ya? Hilo juu lakini sijaliweka mimi, kwa hiyo
Ilikuwa ni hapa.
tuliweka kwenye mpaka wetu.
Hapa. Ilikuwa
Tuliweka kwenye mpaka wetu. Uzuri utakuwa tu kwa sababu ya usipoangalia kitu hakiwezi kudumu. Mtazamaji, huu ndio upande wa nyuma, upande wa huku kwenye maeneo nyumba mpaka inaanza kuwa ya zamani. Angalia rangi ilivyopauka. Angalia choo hichi hapa. Yaani mpaka inabadilika rangi. Niliibiwa bana bati tatu hapa. Nikashindwa kugongelea bati hadi leo hii, na wale watu walionigongea hapa wakatembea, sijawaona tena. Wakaenda na Kigamboni wakaniibia kule wakaondoka. Shimo letu hili hapa tulijenga kubwa refu, lakini limejaa maji.
imejaa maji.
Alafu hii sio salama, unajua inatakiwa juu tuifunike hapa. Tuweze ile mfuniko kubwa unaliweka hapa. Na nilipigiwa simu lakini sema tu huku ni mbali kutoka kule napotoka. Nyumba hii hapa kimuonekano nzuri, kwa design nzuri, imekaa vizuri. Happy, ulikuwa na wasiwasi wowote ukihisi labda nyumba yenu haipo?
Hapana, sema watu ndio sababu ndio wanaishi hivyo.
Alafu mimi nimeshangaa kuona kwamba wewe unapakumbuka huku, yani vibaya sana.
Hapo kawaida
Wewe unazingatia sana hivi eh?
kituo sikijui, ila sehemu napoenda naijua.
Yaani ukishapita tu mara moja unapafahamu.
Ndio.
Twenzetu. Hapa tuliweka bafu, choo, lakini hamna shida, tutatengeneza kila kitu kitakuwa sawa. Maana huku ndo maeneo yetu yote. Huyu hapa ndo Happy. Halafu nataka nikuonyesheni hapa viumba hivi, sawa? Kama unavyoona ni 12 kwa 12 ukubwa wake. Mazingira yake jinsi yalivyo, ni kwamba huku hapahitaji mchanga mwingi sana, kifusi na maanisha cha kufanya levels zikae ili waweze kuishi. Lakini viumba ambavyo vinahitaji mchanga mwingi ndio viko vya kule. Yes. Tembea. Cheki mazingira. Miti yetu ilikatwa, tule ambayo inahitajika ikatwe kwa sababu ya serikali na kila kitu. Kwa hiyo tukakata, tulivyokata basi ilikuwa miti mikubwa miwili hapa, ilikuwa mmoja ilikuwa huo hapa, mikorosho na kule mwisho, lakini yote tulikata.
Mkorosho.
Hivi ni viumba pia ambavyo havihitaji mambo mengi. Unaona kwa mfano kama hivi. Hivi hapa hakuna hata manyasi wala nini, na toka tulivyoweka madirisha na kila kitu, sasa hizi usalama upo. Hawa wanaweza kaishi, lakini kwa sasa hivi hawawezi kwa sababu panahitajika vifusi. Ukiangalia kwa kule, ngoja nikuonyeshe kwa dirisha la sebleni ili uweze kuona.
Kwa dirisha ya sebuleni ukiangalia kwa hapa sebuleni, unaona sebuleni ni kubwa nzuri, ipo vizuri kabisa. Umeona geti ile pale imewekea kwa mbele, Happy anachungulia kwa kule na mimi niko kwa huku, sawa. Sasa hapa chini hapa ndo maji yamejaa. Angalia urefu hili eneo hili eneo. Kwa kutokea geti lilipo paka chini, maana yake ni urefu mimi unanifikia kifuani. Kwa hiyo huko ndo hivyo. Alafu kwa hapo chini hapo kuna maji na kile chumba kina maji yamejaa. Ukiangalia kwa hapo, cheki haya maji yametuama hapo. Sasa haya maji yamejaa kwenye hicho chumba ambacho ukuta wake ni huu hapa. Ukuta wake ni huu. Hichi ni chumba ambacho kimejaa maji, ndio kirefu kuliko vyote ambavyo viko hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona imekuwa kidogo changamoto kuweza hawa kuhamia. Kwa hiyo kwa huku unaona jinsi unavyoshuka kule chini kuna mteremko. Ule mteremko ndio unafanya tushindwe kufanya chochote. Kwa hiyo tunahitajika tupate kifusi tukiweke hapa, tukishakiweka hapa hata gari 3 4 zikiingia ndani tupate level nzuri, alafu tuweke na nyavu hapa madirishani. Tukishaweka nyavu madirishani hawa watu wanahamia na maisha yao yanaendelea. Unajisikiaje leo kuja nyumbani kwenu?
Najisikia poa, amani kabisa.
Fresh kabisa. Kule tulikuwa tunafukuzwa, turuhusiwi hata kuwepo, tunaonekana ni sisi ni watumwa, watu ambao hatufai kuwepo hapa, lakini wewe leo hii uko nyumbani kwenu. Kuna amani kweli ndani ya roho yako?
Amani ipo tena tele.
Unatamani ndio ungekuwa leo hii mnahamia huko?
Of course ndio hivyo.
Sawa. Tungekuwa tungifungua ndani, sema sasa naona kwa sababu sio leo siku ya kuhamia, naona tusifungue kwa sababu tumeweka lock hizi, tumeweka za kuchomelea hizi. Tulichomelea kati ya geti hili huku la kwanza na la pili ili mtu yote ashindwe kufungua. Tumeweka funguo hapa, lakini tulichomelea na hivyo. Sasa sisi tulikuwa na tafakari kuweka hapa, tuje tuweke ile milango ya chuma ya moja kwa moja, alafu madirishani tuweke nyavu, tunakuwa tushamaliza kazi. Sasa leo hii tunafanyia interview nyumbani kwa Happy, kwa sababu hapa sasa hivi mama wa nyumba ni Happy, si ndio eh? Utofauti wa kipindi kile ambacho ulikuwa umekuja Happy na sasa hivi ni upi? Sogea mbele kidogo.
Utofauti upo mkubwa sana.
Kwa mfano
Kwa sababu naona kulikuwa na miti, kumekuwa kumebadilika, tukuta nyumba haijajengwa, tukuta hii hapa ambapo sijapaelewa, huko nyuma yaani kumebadilika, kumekuwa pazuri
sasa hizi wakazi wamekuwa ni wengi mitaa, mpaka mtu unaona hapana, yani unatamani hata na umeme ni hapa hapa, watu pale wanatengeneza matofali pia.
kabisa. Unaona hapa wanatakiwa matofali, yaani
Haya, huku pia kwenda kwenye miwa, wenzangu ambao niko nao wamekimbia kula miwa hapa, ndio hapa wanakatiwa. Haya, jirani yetu ambaye analipiaga nyumba ndio huyu hapa, ndio Mama Jessica ambaye ndio huyu hapa, tunasubiria tuongee. Haya, mjengo wetu huu hapa. Kama unaitaka pia ramani niambie, mimi nakujengea tu, kali sana. Ni vyumba vitatu, sebule, jiko ndani, basi jumba la kujiachia. Hii hapa eneo lote hili hapa. Umeona bwana, eneo lote hili hapa. So kwa wale watu ambao walikuwa wanajiuliza, wanasema bwana Zahiri, kwa nini usiwachukue hao wakakae kwenye nyumba yao? Basi nadhani mtakuwa mshaona kwa hali hii hawezi kukaa hapa. At least ingekuwa tumeshaweka kifusi ndani na kila kitu, humu madirishani tungeweka tu nyavu. Nyavu tungeweka kama za huyu hapa ndugu. Ngoja niwaonyeshe. Tungeweka kama hizo. Baada ya kuweka kama hizo, mambo yanakuwa mazuri. Watu wa nje, cheki wingu hilo jamani, cheki palivyokuwa pazuri kwetu, cheki mvua kila siku, uoto wa asili, majani ni mengi, mazingira ni mazuri, kila sehemu ni nzuri, hali ya hewa, uoto wa asili, yani mitaa yote imezungukwa na miti, yani kuna kaubaridi kazuri, unavuta hewa ile harufu ya oxygen unaisikia vizuri, na tuko na my oxygen hapa. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda ki oxygen oxygen hapo. So kama unataka kuchangia, unataka kufanya chochote juu ya kuweza kufanya chochote, basi unaweza kufanya chochote tu. Namba ya simu tunaweka hapo chini, ichukue, mambo yawe mazuri. Hadi tukaonyeshe.
onyeshe
Haya, tuanze tukaonyeshe. Tunaenda moja kwa moja kuwaonyesha jamani. Twende, tangulia mbele.
tabia mbele.
Tangulia. Tunaenda kuwaonyesha sehemu ambayo nyumba yao ya kina Happy ilichorwa hadi michoro kuonyesha kwamba siruhusiwi kuendelea kujenga, nisimamishe ujenzi kwa sababu nyumba ilipo hapa imekaa kwenye eneo la watu na kila kitu. Nilipambana mpaka tukafanikiwa kuja kushinda. Hii hapa umeona imeandikwa simamisha ujenzi. Wakati anaandika huyu mtu simamisha, si ndio? Hajamalizia neno ujenzi. Jirani yangu ambaye yeye ndo ananiangalizia hii nyumba akanipigia simu akaniambia kuna watu wamekuja wanasema hii nyumba ilipo hapa haitakiwi kuwepo, kwa hiyo inatakiwa Ivunjwe, na kwa sasa simamisha ujenzi mpaka sheria itakaposema sasa itolewe ama nini kinachoendelea. So nimepambana mwaka mzima mpaka nyumba hii kuja kurudi mikononi mwangu bila kumshirikisha mtu yeyote. Zaidi ni kila siku kupita huku na kule, gharama na kila kitu, ndo nyumba hii tumerudisha na maisha yakawa yanaendelea. Na mpaka hata huyo mhusika alivyoona mambo yamemshinda, akaja akanipigia na kuniomba msamaha, akaniomba pia hili eneo lake kama nina pesa niweze kulinunua hili hapa unaloliona. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.